Alhamdulillahi alladhi an'amana bi ni'mati lislam, wassalatu wassalam ala sayyidina Muhammadin sayyidil anam wa ala alihi wa ashabihi al-a'immati al-a'lam, amma ba'd. Neema kubwa tuliozungumziwa ni neema ya mimi na wewe kuwa Muislamu. Alhamdulillahi ala ni'mati lislam wa kafa biha min ni'ma. Wenyewe kuambia katika himdi kubwa ya kumshukuru Mwenyezi Mungu ni himdi hii, umshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillahi ala ni'mati lislam, namshukuru Mwenyezi Mungu juu la neema ya Uislamu. Wakafa biha min ni'ma, na hakuna neema kubwa kwa binadamu kama kuwa Muislamu. Lau binadamu ataruzukiwa neema ya kuwa Muislamu kisha akoseshwe neema zote za ulimwenguni, bado eno neema kubwa, wala hajakosa kitu. Lau binadamu ataruzukiwa neema zote za ulimwenguni akoseshwe neema ya Uislamu, hajapata neema hata moja. Usidharau neema ya Uislamu kwa ajili hakuna neema juu zaidi kuliko neema ya Uislamu. Hata ukaona vipi, hata ukaona uko shida, hata ukaona uko kwenye dhiki, lakini wallahi lau kama utakuwa na moyo mkunjufu katika kifua chako, utajiona wewe uko kwenye raha. La yaghurrannaka taqallubu alladhina kafaru fil bilad mata'un qalilun thumma ma'wahum jahannam wa bisal mihad. Mwenyezi Mungu akwambia isikughuri wewe, isikudanganye wewe. Taqallubu alladhina kafaru fil bilad, mizunguko ya wenye kukufuru katika miji. Leo kila mmoja ataka starehe, ataka raha, aona watu wasokuwa na mila, watu wasokuwa na hishma, watu wasokuwa na ihtiram, wafanya watakalo, lakini mimi na wewe hatuwezi kufanya tutakalo. Waweza katika moyo wako ukaona dhiki, ukaghurika. Kwa nini mimi ninao imani niko kwenye tabu? Kwa nini yule asokuwa na imani pengine wamuona uko kwenye raha? Mwenyezi Mungu akwambia la yaghurrannaka, isikughuri wewe. Taqallubu alladhina kafaru fil bilad, kuzunguka, kutembea, kuzunguka kwa hali wanazozifanya, kuzunguka kwa maasi wanaoyafanya, kuzunguka kwa kuwa wenalo lolote ya kulifanya hakuna wa kuwauliza, lisikughuri. Mataun qalil, ni starehe ndogo tu. Waache wazunguke, waache wafanye watakalo, lakini ukumbuke ni starehe ambayo kwamba starehe yenyewe ni qalil. Aloita kalili nani? Ni Mwenyezi Mungu. Ni starehe ndogo. Starehe ya dunia ni starehe isodumu. Wadhi dunia dania hawadithaha kathira wa aishataha haqira wa muddataha qasira wala yahrisu alaiha siwa a'ma albasira adima alaqli law kana yaqil kana afkar. Hii dunia ni dania, dunia isokuwa na maana, dunia ilokuwa duni. Hawadithaha kathira, mambo yake ni mingi, vituko vyake ni vingi, vizushi vyake ni vingi. Leo ni mzima, kesho ni mgonjwa. Leo una pesa, kesho huna. Leo una furaha, kesho una huzuni. Dunia haidumu pahali pamoja. Wa aishataha haqira, maisha yake ni ya duni, hayana maana. Wa muddataha kasira, muda wake ni mfupi. Wewe uishi, utaishi miaka mingapi? Wataka miaka mingapi tukupatie uishi? Ishi miaka 100, kisha mwisho wako ndo kaburini. Kaburini utaishi miaka mingapi? Wajua? Huna habari, huna habari kaburini utaishi miaka mingapi. Sasa uhai wa hakika uko kaburini, uhai wa hakika uko baada ya kufufuliwa. Huu si uhai, hii ni njia. Wama hiya illa katariqi ila alwatan, Hii dunia ni njia ya kupita wendo kwenye mji. Ni kama sisi tumetoka safari, tumepita hapa tu, hatuwezi kujenga hapa, hatuwezi kufanya lolote. Sisi twapita tu, twenda kwa majumbani kwetu, lakini hii ni njia tumepita. Na wewe hii dunia ulikuwa kwenye ulimwengu mwingine usionekana miaka tangu kwa Nabii Adamu wewe umeumbwa mpaka ulipozaliwa, na baada yake kuna kuondoka. Ukiondoka hakuna mwisho wake mpaka utakapofufuliwa, na ukisha kufufuliwa huko ndo maisha ya milele. Hasa hebu fikiria tangu Nabii Adamu wewe miaka mingapi mpaka ulipozaliwa, kisha utaishi miaka mingapi ndugu yangu? Umri wetu umati Muhammad ni baina 60 wa 70, ni baina miaka 60 na 70. Ukizidi utapata miaka 100. Baada ya miaka 100 uenda wapi? Wewe wajijengea umri wa miaka 100 au wataka ujijengea umri wa miaka ambayo kwamba haina mwisho? Wewe utajijengea umri wa miaka 100? Wewe no ploti yako mzuri hapa katika dunia tu, utajenga nyumba ya kuvundika siku mbili au miezi miwili, au utajenga nyumba ya kuishi milele? Bila shaka utajenga nyumba ya kuishi milele. Na vile vile wewe usifikirie dunia. Dunia ni lahla, wala si masaa. Kulingana na umri uliokuwa nayo, dunia pangine ni second moja tu uliopatiwa. Masaa mengine yote ni ulimwengu ambao kwamba hujauona. Ndio waaishataha haqira wa muddataha kasira, muda wake ni mfupi. Dunia muda wake ni mfupi, muda wake mfupi tu. Wala yahris alaiha siwa a'mal basira, mtu ambaye kwamba hana akili ndo ataika dunia. Ukiona mtu mbio yake yote iko kwenye dunia, basi mtu kama yule hana akili, akili yake ni fupi. Mwenye akili haitaki dunia, itaka akhira. Adima alaqli, tena amekosa akili. Lau kana yaqil kana afkar, lau kama alikuwa na akili angalifikiria. Ndio Mwenyezi Mungu akwambia isikughuri taqallubu alladhina kafaru fil bilad mataun qalilun, ni starehe ndogo. Thumma ma'wahu jahannam, kisha mwisho mwenda enda kwenye moto wa jahannam. Hebu fikiria wewe ustarehe kisha uenda kwenye moto wa jahannam. Wewe uambiwe pahali hapa, wewe keti na starehe yako, lakini mwisho tutakuchoma. Utakuwa na raha wewe? Kaa kwenye hii hoteli mzuri 5 star, lakini ukumbuke lala asubuhi tukuinuka tutakuchoma. Utalala? Hata starehe gani huwezi? Uwe na mke, uwe na unayempenda, lakini uambiwa kaa starehe, kula utakacho, vaa utakacho, wanawake utakao, fanya utakalo, lakini ikifika alfajiri tutakuchoma. Uweza kufanya nini? Utakula, utalala, utastarehe, utafanya lipi? Ndio makafiri. Na sisi ambao kwamba tutafanya maasia, waona ni raha, lakini si raha. Mwisho wako ni moto wa jahannam, mwisho wako ni kuchomwa. Je, kuna raha gani ambayo kwamba mwisho wake ni kuchomwa? Lakini lau kama kuna shida, lakini mwisho wake ni raha, ile shida utaionea raha. Kinyume, sisi twateuka alfajiri, twenda kufanya nini? Kazi. Tena kazi ngumu ngumu. Wainuka tangu alfajiri, pengine ukifika nyumbani ukirudi saa 3 za usiku, saa 4 za usiku. Mwisho wa mwezi wachukua nini? Mshahara. Waona raha, huoni raha? Tabu, lakini waiona raha. Na ukikosa kazi utaona dhiki. Mimi leo sijaenda kazini mpaka saa hizi bwana. Mimi bwana nataka kwenda kazini, usinicheleweshe bwana, nataka. Wewe ndio kwenye tabu, pengine ndio kubeba magunia, wewe ndio kubeba bloki, wewe ndio kufanya hili, lakini wajua baada ya dhiki ni faraja, baada ya tabu ni mshahara. Ndio sisi muuminina, hii si tabu tunaoifanya. Kuingia msikitini kuswali swala tano si tabu, kufunga si tabu, kutoa zaka si tabu, kwenda haji si tabu, kwa ajili malipo baada yake yanayokuja ni mazuri. Mwenyezi Mungu atukubalie Uislamu wetu. Ujue wewe una bahati kubwa kuwa Muislamu, wala usitafute bahati. Saidina Umar akwambia kunna adhillatan fa'azzana Allahu bilislam faman talaba izzan bighairi lislami adhallahu Allah. Si tulikuwa wadhalilifu, Mwenyezi Mungu akatupa izzi, akatupa ushindi kwa Uislamu. Sisi tulikuwa ni wadhalilifu, wao walikuwa wadhalilifu, walikuwa wakiuana, walikuwa wakipigana, walikuwa wakiteta, mpaka ukaja Uislamu ukawapa ushindi.
Faman talaba izzan lighairi llahi adhallahu llah, na yote ambao kwamba atatafuta izzi kwa isokuwa Mwenyezi Mungu, basi Mwenyezi Mungu atamdhalilisha. Na katika baraka ya Uislamu ni Mwenyezi Mungu kutujalia mwezi wa Ramadhani. Hii ni baraka kwa Waislamu. Mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa baraka. Utaona Waislamu wote wana furaha katika mwezi wa Ramadhani. Kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi iliyopokewa katika Sahihaini na Abi Huraira radhiyallahu ta'ala anhu asema, idha jaa Ramadhanu, ikija Ramadhani, futihat abwabul janna, milango ya pepo yote hufunguliwa, iko wazi. Hivi milango ya pepo iko wazi ya kutaka wewe uingie peponi. Wa ghulliqat abwabu niran, milango ya moto yote hufungwa, hakuna mlango wa moto uliokuwa wazi. Wasulsilati shayatin, na hutiwa minyonyoro, hutiwa kamba mashaitani, au wasufidati shayatin kwa riwaya nyingine, hufunga wale mashaitani. Hivi mwezi wa Ramadhani tuliokuwa nao ndani yake ni mwezi ambao kwamba milango ya peponi kwanza iko wazi. Ndio utaona watu Waislamu hufanya mambo mingi au kuwakurubisha katika pepo. Na ulama kwambia hii iko dhahiri yake, usitake kutoa tawil kusema futihat maana yake ni hivi, la, milango ya pepo iko wazi na milango ya moto imefungwa, na mashaitani wale, na katika riwaya nyingine maradatu shayatin, wale mashaitani waovu wamefungwa. Na alama ya kufungwa mashaitani ni mimi na wewe. Mambo tunaoyafanya ya kheri ya mwezi wa Ramadhani hatuyafanyi katika miezi mingine. Pengine mtu ana kanzu haswa ya Ramadhani tu, pengine mtu ana kofia haswa ya Ramadhani tu, pengine mtu haonekani msikitini mpaka Ramadhani tu, pengine mtu hafungi mpaka Ramadhani tu, pengine mtu hasomi Qur'ani mpaka Ramadhani tu, pengine mtu hasaidii watu, hatoi sadaka mpaka Ramadhani tu. Sababu nini? Kwa sababu wale mashaitani wenye kukubabaisha, mashaitani walokutawali mawazo yako, ikifika mwezi wa Ramadhani hufungwa, hudhuufishwa amali zao, hawana nguvu katika amali zao. Ndo utaona binadamu inao nishati katika Ramadhani, ikimalizika Ramadhani pengine mtu atarudi pale pale alipotoka. Na sababu gani ikimalizika Ramadhani urudi pale pale? Kwa ajili ule shetani alikuwa amefungwa, wewe hukumfunga vizuri Ramadhani. Hukumfunga, ni rafiki yako, huwezi kumfunga vizuri. Sasa ukimaliza Ramadhani usharegeleana naye kama mtalaka wako, kwamba mimi nimekuata Ramadhani, baada ya Ramadhani mimi niko na wewe. Lakini wale walomfunga sheitani vizuri, wale walomweka sheitani mbali, utawaona baada ya Ramadhani wao ile nishati yao yaendelea pale pale, ile nishati yao yaendelea pale pale. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, aljumaatu ila aljumaa wa ramadhanu as-salawatu al-khamsu waljum'atu ila aljumaa wa ramadhanu ila ramadhan mukaffiratun lima bainahunna idha ijtunibatil kabair. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema zile swala tano, mtu akaziswali swala tano za kisawa sawa. Leo ukaswali swala tano kwa ukamilifu, kesho ukaswali swala tano kwa ukamilifu. Kila swala tano ukizifanya, yale madhambi madogo yako yote hufutiwa. Waljum'atu ila aljumaa, na juma mpaka juma nyingine. Leo kama utaswali juma ya leo, kisha ujiziwie nafsi yako, usifanye maasia, usifanye makosa, basi ile juma ikakutengeza, ukakaa na juma vizuri mpaka juma nyingine, basi yale madhambi madogo madogo husamehewa. Hakuna binadamu akosai madhambi madogo madogo, lakini utafanya nini? Utasamehewa. Wa Ramadhanu ila Ramadhani, na kutoka Ramadhani mpaka Ramadhani nyingine, baina ya Ramadhani na Ramadhani ukajitunga nafsi yako, Ramadhani ikakufaa, basi wewe ukumbuke madhambi madogo madogo yatasamehewa. Mwenyezi Mungu ametuletea Ramadhani hasa sisi ummati Muhammad, ummati wa la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, ili kutupa na sisi fadhila iliyoko kubwa. Hebu fikiria faradhi moja, leo tutaswali Ijumaa hapa. Ijumaa hii moja tulioiswali ni kama Ijumaa 70. Juma moja ni kama Ijumaa ngapi?
70. Swala moja utakaoiswali ni kama swala 70. Kwa siku ziko swala ngapi? 5. 5 mara 70 ngapi? 350. Ukaswali siku moja tu wewe wena uswala 350 badili ya swala 5. Hebu angalia fadhila. 350 badili ya swala ngapi? 5. Kwa mwezi ni ngapi? 10,500. Wewe kama utaswali swala zote za Ramadhani, usikose swala kwa wakati wake, ikimalizika Ramadhani umeswali swala ya 10,500. Kala fadhila hiyo. Hizi sisi tutafuta bonus, tutafuta boga pointi, sijui tutafuta nini. Kuna bonus zaidi ya hii? Utaipata wapi zaidi ya hii? Lakini sisi hatutaki. Na ukiswali jamaa fadhila zake zazidi. Swala ya jamaa ni bora kuliko swala ukiswali peke yako kwa daraja 25 au 27, zimezidi daraja. Mwenyezi Mungu atupe nishati, atupe himma katika mwezi wa Ramadhani, tufanye ibada, tuswali kwa jamaa, tusome Qur'ani, tuswali swala za sunna, tuhudhurie katika tarawehe, tufanye mambo ya kheri, tusaidiane. Umemwona ndugu yako, jaribu kumsaidia hata kwa shilingi 10. We shilingi 10 si chochote kwa mtu, pengine ni fadhila kubwa. Mwenyezi Mungu atukubalie saumu zetu. Mwenyezi Mungu atujalie minalladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Wassalamu alaykum wal afwa minkum.